Hapo jana baada ya klabu ya Simba Sport Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Azam FC kwenye mchezo uliochezwa New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Hii ilikuwa ni Mzizima Derby. Sasa moja kati ya wachezaji kutoka Simba, hapa namzungumzia Moussa Camara, aliweza kukabidhiwa tunzo ama kupewa tunzo ya mchezaji bora. Sasa hapa anaandika Farhan Jr anasema, yani Moussa Camara amepewa tunzo ya mchezaji bora wa mchezo, alafu unapinga kwa hoja kuwa Azam wamepiga on target moja. Nadhani tunapaswa kutimiza anasema tunapaswa kuitizama Simba wanachezaji. Ile swala ya outfield na infield analysis bado inasumbua mpira wa kisasa. Goalkeeper ni sehemu ya mchezo. Tazama heat map ya Camara utaelewa kwa nini amekuwa MOTM, man of the match yani. Oh yes, sawa. Anasema amekaa golini mara chache sana, mara nyingi yupo nje ya box na anachezesha timu kutokea chini kila muda. Azam wakiwa press Simba, option ilikuwa ni kuanza naye footwork. Kwanza naye footwork yake jana imesaidia sana Simba kubaki mchezoni. Azam mliona namna waliwatumia Sadun Sila, Nado na Faisal. Ulikuwa ni mchezo wa namba, Camara ndio kaiokoa timu. Dunia imeshaondoka kwenye mambo ya amepaa kama nyani pale. Weka chini tucheze boli. Fuatilia mipira ya kubutua mingapi? Huenda kapiga pass nyingi mpaka sasa kuliko viungo kadhaa. Na hapa msikie Moussa Camara akizungumza mara baada ya kuibuka mchezaji bora wa mchezo wa jana, akisema ni jitihada zake tu, lakini mazoezi yamemsaidia na vitu kama hivyo. Huyu hapa Moussa Camara.
Bon, ce que moi j'ai à dire, je suis très content, je suis très fier aujourd'hui d'être ici et puis pour accompagner notre équipe qui est
Huyo na Farhan Jr. Nini komenti yako kwenye mchezo wa jana? Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote. Langu jina Ali Mshana, TikTok Mshana OG, lakini pale Instagram ni Ali Mshana. Utakuwa umetisha sana. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante na bye bye.